Alotutendea kila siku, utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Haleluya, haleluya, amezaliwa. Mtazamaji wa Star TV, karibu katika kipindi chako cha Amka Tumsifu Mungu. Na leo ikiwa ni siku ya tarehe 25, siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Inakadiriwa ni miaka 2000 iliyopita ndipo alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi. Karibu sana mtazamaji, na hapa niko na mchungaji atajitambulisha. Karibu sana mchungaji.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Edison Kati, niko na hudumu katika kanisa la EAGT Moto wa Injili lililoko pale Segese maeneo ya Kahama. Nimeona vema leo tuweze kujumuika kwa ajili ya kuweza kupitia mada yetu iliyowekwa mezani kwamba kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu Kristo azaliwe katika mwili.
Naam. Kabla ya yote hayo, hebu tuombe alafu tuingie kwenye mada yetu.
Okay, naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya kipindi tena hiki, wakati huu ambako tuko katika kipindi cha sherehe za Krismasi, tunapoadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukatawale kipindi hiki, tawala mtazamaji wangu, tawala kila kinachoendelea, ili utukufu kurudie wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen. Karibu sana katika studio za Star TV.
Nashukuru sana mtangazaji.
Naam, kama mada yetu inavyosema, kwa nini Yesu Kristo alizaliwa katika mwili? Tukisema hivyo mtumishi, tunamaanisha nini?
Tunaposema Yesu Kristo kuzaliwa katika mwili, tunataka tufafanue, tuone ni jinsi gani, kwa sababu kuna imani nyingi au notion nyingi wanajiuliza kwamba Yesu Kristo kama ni Mungu, Yesu Kristo kama ni mwana wa Mungu, kwa nini alikuja katika mwili? Kwa nini asingekuja katika utukufu kama jinsi ambavyo tunajua Mungu alivyo na ukuu wake? Kwa nini alikubali kuvaa mwili wa kibinadamu ili aje duniani katika mwili? Sasa pale watu wengi huwa wanashindwa kuelewa. Kwa hiyo ndio maana nikaona tujadili pamoja tuweze kupata ufahamu na uelewa pamoja jinsi gani, kwa nini ilikuwa ni lazima azaliwe katika mwili.
Kwa nini? Na kulikuwa na sababu labda za kwamba azaliwe kimwili, na ni kwa nini sasa?
Ndiyo sababu ziko mpendwa mtangazaji wetu, ni kwamba Yesu Kristo ilikuwa ni lazima azaliwe kwenye mwili. Kwanza tukianza kuangalia kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo jinsi ilivyokuwa, ilikuwa ni unabii ambao ulikuwa umetolewa na nabii Isaya kwamba atazaliwa Yesu Kristo, atazaliwa miaka takribani kama 400 imepita, atazaliwa nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo,
Na katika kuzaliwa kule Yesu Kristo, atazaliwa na bikira, na huyo bikira atakapokuwa anazaliwa Yesu Kristo na jina likatajwa, atapewa jina linaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Emmanuel, Mungu pamoja nasi,
Sasa ukiangalia neno Emmanuel kwa wataalamu wa lugha anasema in man u l, yani within man there is God, yani ni Mungu pamoja na wanadamu.
man pamoja na wanadamu.
Maana yake Mungu amekuja, ameshuka katika mwili wa mwanadamu, Emmanuel.
Sawa.
Sasa
Aha, tuko hapo hapo.
naam,
Ni sababu sasa, hebu utueleze ni kwa sababu gani alizaliwa katika mwili.
okay, sababu ziko kadhaa. Sababu ya kwanza ambayo ilimfanya Yesu azaliwe katika mwili ni tukirudi katika uumbaji wa Mungu katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26.
Sawa.
Bwana akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akatawale vitu vyote.
Sawa.
Sasa mimi nirudi katika swala na yale mamlaka ya kutawala, kwamba mwanadamu ndiyo mwenye uwezo wa kutawala chochote katika uso wa nchi.
Ya kutawala.
Shetani hana mamlaka ya kutawala chochote bila ya kumwingia mwanadamu. Kadhalika na Mungu, kwa sababu ni sheria alijiwekea yeye. Unajua Mungu anaposema neno kwake linakuwa ni sheria, linambana asifanye.
Aliposema mwanadamu namkabidhi mamlaka ya kutawala, ukisoma Mwanzo hadi Ufunuo hakuwahi kubadilisha kwamba kuanzia leo mwanadamu hautatawala.
Hautatawala.
Mamlaka yalibaki pale pale. Sasa uwezo wa mwanadamu kuelewa mamlaka yake ndio unamfanya aweze kushinda kile anachokutana nacho. Kwa hiyo tukirudi katika andiko hilo hilo kwamba akamwambia mwanadamu kwamba atawale. Sasa ili mwanadamu chochote kitokee katika uso wa nchi, ndugu mpendwa mtazamaji na mtangazaji, hakuna kinachoweza kitendeka katika uso wa nchi kama mwanadamu hajahusika. Iwe ni Mungu anataka kufanya, lazima mwanadamu hahusike. Ili shetani afanye, lazima mwanadamu ahusike. Kwa nini? Mamlaka ya Mungu alimkabidhi mwanadamu. Nothing can be done without permission of a human being. Kwa hiyo ndio maana shetani atatumia wachawi, anawavika roho ya uchawi, wana act mambo ya kichawi kwa ajili ya kuinua ufalme wa nani? Wa kuzimu. Anainua waganga, anaingia kwa waganga ili awape wale mamlaka ya kufanya kwa njia ya uganga ili ufalme wa giza ufanyaje? Kadhalika na Mungu anapotaka mambo ya kimungu yafanyike, anamtumia mwanadamu. Anamwambia omba. Unapoomba manake unamruhusu Mungu kupitia yale maombi yako. Yaani tunaweza kusema tafsiri nyingine, maombi ni kibali au ni maneno yanayompa Mungu kibali cha kuingilia maisha yako. Ndio maana ya maombi. Kwa hiyo anakuambia omba. Unapoomba Mungu anatenda. Swali linakujaga, nauliza hivi, kwa nini Mungu aseme omba kama yeye ana uwezo wa kufanya moja kwa moja?
Anaweza kufanya moja kwa moja
Anaweza kufanya, ila kwa sababu alijiwekea utaratibu, mwanadamu ndio mtawala, lazima mwanadamu ahusike, aombe ili Mungu afanye kile anachotamani kufanya. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni hivi, Mungu hakutaka kuingilia ukombozi wa mwanadamu bila ya mwanadamu mwenyewe kuhusika.
bila ya mwanadamu mwenyewe
Ndio maana ya Mungu mwenyewe akaingia ndani ya mwanadamu ili amkomboe mwanadamu.
amkomboe mwanadamu.
Sababu ya kwanza hiyo, kwamba sababu ya kwanza ili Yesu apate kibali na mamlaka ya kibinadamu ya kumkomboa mwanadamu mwenyewe katika uso wa nchi.
Sawa sawa.
Ndio sababu hiyo ya kwanza.
Sababu ya pili pengine
Na katika sababu hiyo tunavyoweza kuona kwamba nifafanue kidogo hapo kwamba nirudie kusema hakuna kinachoweza kikafanyika. Kwa hiyo kama Yesu asingekuja kwenye mwili, maana yake Mungu angefanya violation, tunaita violation, au angeathiri ile kauli yake ya kusema mwanadamu ndiye atawale. Maana angekuwa amechukua mamlaka ya kutawala yeye badala ya mwanadamu.
baada ya mwanadamu.
Alitaka atawale yeye ndani ya mwanadamu, ndio maana ya Emmanuel. Kwa hiyo akaja Yesu Kristo azaliwe katika mwili ili ule mwili ule upate ithibati ya kukomboa mwili na kufanya kazi alizokuwa anatamani kuzifanya Mungu duniani. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Sawa sawa.
Sababu ya pili ilikuwa ni kwamba ahadi ya Mungu itimie. Ndio sababu ya pili. Kwa nini?
Ndio sababu ya pili,
Mungu wakati Adamu alipokosea, alipokula tunda, Mungu akasema kuanzia leo kutakuwa na uadui kati ya wewe Shetani aliyechukua umbo la nyoka na huyu mwanadamu. Na akamwambia hivi, kwa uzao wa mwanamke yule yule uliyemdanganya, uzao wa mwanamke sio wa mwanaume, wala sio uzao wa mwanamke na mwanaume.
sio mwanaume
That is why unakuja kuona bikira anachukua mimba ili litimie lile alilosema uzao wa nani?
anachukua mimba
Wa mwanamke. Tunajua Yesu Kristo alizaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
wa Roho Mtakatifu. Sawa kabisa,
Yes. Kwa hiyo kwa uwezo huo wa Roho Mtakatifu mwanamke atachukua mimba, sio mwanamume na mwanamke. Sasa ilikuwa ni ahadi ya Mungu kwamba aliahidi uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utagonga kisigino.
utagonga kisigino,
Tunakuja kuthibitisha pale kwamba yeye shetani anamgonga kisigino Yesu anapoua pale, anajua nimemaliza, kumbe amegonga kisigino. Yesu akaja akapiga kichwa kabisa moja kwa moja.
akapiga kichwa kabisa,
Kwa sababu ya pili ni kwamba ili ahadi ya Mungu ya ukombozi kupitia mwanamke itimie.
itimie.
Na hiyo ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 3:15, Mwanzo 3:15 anaeleza kwamba kupitia uzao wa mwanamke uliyemdanganya, huyo huyo atazaa mwanadamu, huyo huyo mwanadamu ndiye atakugonga kichwa.
15. Sawa sawa,
Kwa hiyo Yesu ililazimika aje katika umbo la kibinadamu ili kuthibitisha kauli ya Mungu kwamba mwanamke atazaa na yule atakayezaliwa atakuwa mfalme atakayeenda kuharibu kazi zile za adui alizokuwa ameziahidi.
atazaa. Naam, hebu tupitishe kwenye sababu ya tatu.
Okay, sababu ya tatu kwa nini Yesu Kristo ilikuwa ni lazima azaliwe katika mwili. Sababu ya tatu ili kwamba aje afe Na anapokufa aweze kufufuka, ili kuinyang'anya kuzimu mamlaka ya kutawala mauti. Ndugu mpendwa mtazamaji, hakuna kitu kinachotisha sana duniani kama mauti. Hata kama angekuwa mtu ameshafikia amezeeka sana, ukimwambia babu we, hata kama ni mjukuu na babu we, wakati umefika sasa ufe, babu analalamika sana, ina maana hamnipendi kiasi hicho na nini?
Ufe.
Kwa nini? Mauti inatisha. Kwa hiyo kwa sababu ya ile hali ya mauti ilivyokuwa inatisha, Yesu Kristo alikuja ili aweze kufa. Na tunafahamu kwamba kinachokufa ni chenye mwili, roho haifi.
Ni chenye mwili
Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aje kwenye mwili unaoweza kufa ili afe, aende akabadilishe mamlaka ya utawala wa kuzimu, kuitawala mauti na kuzimu, ili Yesu achukue funguo aweze kutuweka huru.
kufa.
Kwa hiyo ilikuwa ni sababu nyingine ya tatu.
Kuna sababu nyingine labda kabla hatujaendelea mbele?
Sababu nyingine, yes, tunaweza kupitia sababu nyingine. Sababu nyingine tunaweza kuona ni kwamba ili lazimu afe, ili lazimu azaliwe katika mwili ili aweze kushiriki mateso ya mwili.
Sawa.
Tunafahamu kwamba huwezi ukawa mtetezi bila ya kujua shida wale wanaowatetea wanayoipata. Ili lazimika aje aonje adha ya shida za mwili. Kwa hiyo lengo la Yesu Kristo ilikuwa ni kwamba kutupa uhakika kwamba yeye ameshinda, na anasema katika maandiko kwamba mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi inabidi mfanyeje?
Ulimwengu mushinde.
Mshinde. Kwa nini? Yale tunayoyapitia hakuna ambalo Yesu hajapitia. Kama ni kuanzia kuzaliwa. Unajua Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji, alizaliwa wakati anazaliwa tu vita ikaanza juu yake. Maana Herode anaanza kumtafuta wakati anazaliwa tu, hajui baya wala jema.
Anazaliwa tu
Herode anamtafuta Yesu Kristo. Kwa hiyo alianza vita na Yesu kabla. Kwa hiyo anazaliwa tu kaanza vita. Kwa hiyo lengo la Mungu kumruhusu Yesu aje duniani katika mwili ili aweze kushiriki mateso.
duniani,
Maana Yesu Kristo ndiye mwombezi wetu. Yuko mbinguni anatuombea kwa Baba. Kwa hiyo katika kutuombea anatuombea kile ambacho anakijua. Kama ni njaa, Yesu alipata njaa.
alipata njaa, alipigwa
Kama ni kupigwa, alipigwa. Kama ni kuchubuliwa, alichubuliwa. Ndio maana Isaya anasema kwamba alichubuliwa kwa makosa yetu kwa sababu 1 2 3.
kwa makosa yetu.
Yaani alilazimika apitie hayo ili anapokuja kuwa mwombezi wetu mbele za Mungu anajua hayo ambayo mwanadamu aliyapitia. Kwa hiyo nadhani kwa sababu hizo mpendwa,
Naam, naam. Mpendwa mtazamaji wa Star TV, nadhani umemfuatilia vizuri sana Mchungaji Edson akifafanua ni kwa nini Yesu Kristo alizaliwa katika mwili. Ametoa sababu zake. Nadhani mpaka hapo unaenda unaelewa maana ya Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani ili aukomboe ulimwengu na dhambi zao. Kwa hiyo tunaendelea. Pengine sasa mtazamaji huku aliko mwingine
naam.
bado hajasoma neno la Mungu na kulielewa zaidi ya kusikia historia.
Sawa.
Sasa tungetaka kujua sasa baada ya kuzaliwa Yesu Kristo maisha yake hapa ulimwenguni yalikuwaje? Maisha aliyoyaishi akiwa hapa duniani.
Tunaona kwa sababu tafsiri ya neno Emmanuel manake ni Mungu pamoja na mwanadamu. Ni Mungu ndani ya mwanadamu. Yesu Kristo baada ya kuzaliwa, tunaona wakati anazaliwa alizaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, ambako ndiko wazazi wake walikokuwa wanaishi. Na hata wakati wa kuzaliwa kwake tunaona changamoto alizokutana nazo. Maisha aliyoyaishi Yesu Kristo yalikuwa ni maisha ya kutuonesha wanadamu kwamba tunaweza tukaishi kwa kushinda dhambi tukiwa katika mwili. Tafsiri kubwa iko hivyo kwamba yeye alikuja katika mwili na akashinda yale tunayoyapitia. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza na sisi tukaishi maisha matakatifu, tukaishi bila dhambi kama Yesu Kristo alivyoishi, kwa sababu yeye ndiye role model wetu na ndiye Bwana ambaye sisi tunamwangalia kufuata nyendo zake.
Naam, naam. Pengine pia mtazamaji ambaye ni hawa ambao tunaaminishwa tunasomewa lakini hawataki kuperuzi zaidi kujua habari za Yesu Kristo.
Naam.
Kwa mfano hapa tunaweza kujiuliza ama mtazamaji angependa kujua kwamba Yesu Kristo alizaliwa katika mji gani?
Maandiko yanaeleza Yesu Kristo alizaliwa katika Bethlehem ya Yuda, ndiko alikozaliwa.
Ndiko alikozaliwa.
Na yes.
Lakini pengine tunaambiwa alizaliwa katika hali ya umaskini. Ilikuwaje ikawa hali ya umaskini?
Ule umasikini tunaosema ni kweli, lakini kumbuka kipindi hicho Kaisari Augusto ilimpendeza kuitisha sensa. Leo tungeweza kusema ni sensa, hesabu ya watu wa kazi katika maeneo.
Ni sensa.
Kwa hiyo kila mmoja ililazima arudi katika mji wake kule alikozaliwa. Sasa na Yesu Kristo akabidi wazazi wake kwa maana ya Mariamu na Yusufu wakarudi katika mji wao ili waweze kwenda kuhesabiwa.
Na Yusufu.
Wakiwa katika hali ya kwenda huko, ndiko huko hali ya kujifungua ya Mariamu ikawa imefikia.
Ikiwa umefikia.
Kwa hiyo mazingira yale, kwa sababu sensa ilikuwa inafanyika na watu wengi wamekuja pale mjini, kukakosekana nyumba za wageni ambako wangeweza kufikia kwa ajili ya kuweza kufanya sensa. Kwa hiyo na hali ya uchungu ikawa imekaribia, kama tunavyofahamu ile jambo ni kwamba huwezi ukalidhibiti kwamba kama njaa sasa hivi naumwa njaa labda nikimbie mpaka sehemu fulani nikale.
Kwamba nikimbie nikale
Hapana, wakati wa kujifungua unapofika unafika.
unafika.
Kwa hiyo baada ya kuzunguka kukosa maeneo ya kuweza kujihifadhi, kapatikana sehemu ya holi la ng'ombe, akapata Samaria, akamhifadhi kwenye holi la ng'ombe.
Wakamhifadhi kwenye hori la ng'ombe, ndio akazaliwa katika mazingira hayo.
Yesu ndiye akazaliwa katika mazingira yale. Naam.
Yesu Kristo alikuwa na kabila?
Ndio, kwa sababu ni binadamu alikuwa na kabila. Na Biblia inatuambia kwamba alizaliwa katika mbari ya Daudi, kwa maana kama kwenye kabila la Yuda. La Yuda, katika wale wana wa Yakobo zile kabila 12. Yesu Kristo amezaliwa katika kabila la Yuda. Na ndio maana tunasema hata nyimbo, watunzi wa nyimbo wanatunga kwamba Yesu simba wa kabila la Yuda. Kwa hiyo alikuwa ni Myahudi kutoka katika kabila la Yuda.
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 16 na kuendelea, tunaona kulikuwepo na wataalamu wa nyota.
Naam.
Wataalamu wa nyota hawa wanaitwa mamajusi.
Naam.
Walikuwa ni watu wa aina gani hawa?
Hawa mamajusi ni wataalamu wa nyota ambao ni elimu ya kusoma nyota, kuweza kujua nini kinatokea katika dunia. Wanaweza kaona nyota, wakasoma, wakajua ramani. Sasa hawa wakati Yesu alipozaliwa waliisoma nyota, maana Yesu Kristo ni mfalme, na anapozaliwa mfalme, wataalamu wa nyota wakagundua, wakaona kwamba kuna mtoto amezaliwa, huyu ni sio wa kawaida, ni Mungu, kwa maana ya kwamba tayari ametabiriwa. Walipoiona ile nyota ndio wakafuatilia kwenda kuitafuta wapi. Na ndio maana ukiona katika ile Mathayo ile sura ya 2 inaeleza pale kwamba wakaenda kwa ajili ya kutafuta nini.
Au tuwapitishe kabisa, usome kidogo hilo andiko hapo ili
Okay, tuwapitishe haya, naomba nisome katika kitabu kile cha
Mathayo 2:16.
Mathayo 2:16. Biblia inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye umri wa kuanzia miaka 2 na waliopungua. Kwa muda ule aliwapata uhakika, aliwahakikisha wale majusi. Ndipo lilipotimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika kutoka Rama kwamba Raheli analilia watoto wake.
Raheli analilia watoto wake.
Hapa tunaona kwamba hawa mamajusi walipoiona ile nyota wakaja kufuatilia kwamba aliyezaliwa ni mfalme, na ujue habari huwa hazifichiki.
Aliyezaliwa ni mfalme.
Sasa ndio maana nikwambia tangu mwanzo kwamba Yesu ameanza vita wakati anazaliwa, yeye hajui chochote.
Wakati anazaliwa.
Herode alipoona mamajusi wametambua nyota na anawaamini mamajusi wako sahihi, wakaiona nyota ya mfalme Yesu anazaliwa, wakaja kufuatilia katika Bethlehem, nani aliyezaliwa, yuko wapi aliyezaliwa?
Aliyezaliwa yuko wapi? Aliyezaliwa
Sasa wakati wanafika, Herode akawa amekuwa na wasiwasi, amezaliwa mfalme, manake akaanza kuwa na hofu juu ya utawala wake na ufalme wake.
mfalme. Utawala wake
Kwa hiyo akawaita wale mamajusi, akawauliza habari za hakika ya yale mambo, huyo nyota hiyo mliiona tangu lini, ilikuwaje kuwaje?
iliyo
Walipomueleza akampa ule uhakika, akawaambia nendeni mkamuone, mkasujudie, mkimaliza mpate hakika ya mambo yale, mje mpite na mimi mnipe taarifa, na mimi niende nikamsujudie.
mpite mnipe taarifa nikamsujudie.
Lakini lengo la Herode lilikuwa sio zuri, lengo alitaka kumuua.
Sio zuri kumuua.
Lakini malaika wa Bwana akawaonya wale majusi, bana, mnakwenda kule lakini kuna moja mbili tatu, msipite njia ile.
Pite njia ile.
At the same time akamwambia na Yusufu, Yusufu, mtoto huyu anawindwa.
Hama, mpeleke Afrika, katika nchi ya Misri, mhifadhi huko kwa ajili ya ulinzi wa mtoto.
Afrika.
Kwa hiyo hapa unapoona katika hiki Biblia katika mstari wa 16 ili Mathayo 2 ni pale ambapo sasa muda ule umepita tangu Herode amewaagiza wale mamajusi waende kuangalia, anaona hakuna mrejesho kwamba wamekuta nini.
Umepita. Wamekuta nini?
Kwa kama mfalme akaona sasa hapa nimedhihakiwa, wale mamajusi hawezi kuwapata tena.
Kuwapata tena.
Alichokichukua, akachukua hatua ya kutafuta kuua watoto wote wa kiume wenye ule umri kuanzia miaka 2, ambapo alithibitisha kwamba wale mamajusi walimwambia hadi mwaka 0 wote wafe, akimaanisha na Yesu Kristo atakuwa ni miongoni mwa watoto watakaokuwa wamekufa.
Kuua watoto wote wa kiume. Walimwambia yeye wafa. Je, mpango wake wa kuwaua ulifanikiwa?
Haukufanikiwa kwa sababu Mungu ni mwema.
Haukufanikiwa.
Mungu ni mwema aliyetuandalia ukombozi. Alikuwa amekwisha kumwonya Yusufu, akamwambia ondoka, kimbilia katika nchi ya Misri kwa ajili ya roho ya mtoto, maana Herode anatafuta kumuua.
Tunaona pia kuna wachungaji wa makondeni, wanaitwa wachungaji wa makondeni.
Ndio.
Hawa wao walipata wapi habari na wao kwenda kuwahabarisha wenzao?
Okay, hawa walikuwa sio wachungaji wa binadamu of course. Walikuwa ni wamekwenda kuchunga kondoo. Unakumbuka katika kipindi hiki wana wa Israeli walikuwa wanakwenda makondeni mbali kwenye mashamba kwa ajili ya kwenda kuchunga na kukata manyoya ya kondoo na kufanya nini.
Kuchunga.
Sasa wakati wanafanya zile kazi kule, malaika wa Bwana akawafuata kule kule, akaenda akawaeleza, akawaambia kwamba mtoto amezaliwa. Ukisoma katika kitabu kile cha Luka, Injili ya Luka,
Luka ndiyo
Injili ya Luka, Biblia inaeleza kwamba Yesu Kristo wakati anazaliwa, malaika akawafuata wale wachungaji walikuwa wanachunga kondeni, akawaeleza, akawaambia amezaliwa mtoto kama ilivyotabiriwa, amezaliwa mtoto Immanueli.
kama ilivyotabiriwa Emanueli
Akawaeleza mambo yote. Kwa hiyo walikuwa ni wachungaji wa nini? Wa kondoo, walikuwa kule.
wa kondoo
Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini asija akamweleza mfalme au akawaeleza watu waliokuwa mjini, aende kwenye kondeni kwenda kuwaeleza.
mjini, kwenda kuwaeleza kwamba mtamkuta amevikwa nguo za kitoto.
Amevikwa nguo za kitoto. Maana yake kuna sababu kubwa. Kwa nini awaeleze wale?
Kwa nini awaeleze
Mungu huwa haongei na watu walio katika hali ya ubize bila ya utulivu.
bila ya utulivu?
Mungu anapenda watu walio katika utulivu. Hata ukisoma habari za Musa na amini habari za Ibrahim, wakati malaika wa Bwana anakwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, alipofika pale alimkuta Ibrahimu ametulia kwenye utulivu.
Ametulia
Mungu anapenda watu walio katika utulivu. Na ndio utagundua kitu kingine niseme hapo ni chip in, kwamba unakuta wakati Mungu anakuja kushughulika na hawa watu, kwa nini mji ule ulikuwa waliuangamiza mji wa Sodoma na Gomora?
wa Sodoma na Gomora
Walikuwa bize sana na mambo mengine. Kwa hiyo hata Lutu ule ubize hakupata taarifa ya Mungu kwamba mji unakwenda kuangamizwa.
unaenda kuangamizwa.
Mungu akaona kwa sababu anampenda Lutu pia, ikabidi apite kwa Ibrahim alikuwa kwenye utulivu, ndio Ibrahim akaja kumpa maelekezo, malaika wa Bwana kuja kumnusuru Lutu.
Malaika sawa
Kwa hiyo wale wachungaji wa makondeni walikuwa kwenye utulivu, ndio Mungu akasema nao akawapa maelekezo, habari na ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
kwa Yesu Kristo.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu, bado tuko na mchungaji Edson hapa. Tunapata ufafanuzi wa kwa nini Yesu Kristo alizaliwa katika mwili. Pengine akiwa hapa duniani, mchungaji,
Naam.
tunasoma na wengine tunasimuliwa alifanya kazi akiwa hapa duniani.
Ndio.
Ni kazi zipi hizo ambapo mtazamaji angeweza kupata ufafanuzi?
Okay. Yesu Kristo alifanya kazi nyingi. Kazi kubwa aliyokuja kuifanya Yesu Kristo ni ukombozi wa mwanadamu. Sasa tukisema ukombozi wa mwanadamu, hilo liko swala la kiroho. Ukisema fulani amekombolewa na huyu hajakombolewa, hawezi kutofautisha. Hizo za kiroho sasa ndio sababu kubwa. Lakini sababu ambazo zinaweza kuonekana katika uso, katika macho ya damu na nyama, Yesu Kristo alifanya kazi nyingi. Aliponya waliokuwa wagonjwa,
Waliokuwa wagonjwa,
alifufua wafu,
wafu
alitembea juu ya maji.
juu ya maji,
Yesu Kristo huyo huyo aliweza alileta chakula wale watu 5,000 wakala, aliombea chakula kikabarikiwa, watu 5,000 na sehemu wakala wakashiba.
Lakini zaidi ya hapo, kubwa zaidi, alikufa na akafufuka. Hivyo ni vitu ambavyo havipingiki, maana kila mmoja aliona.
Aliona.
Kwa hiyo kazi alizozifanya Yesu Kristo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi katika uso wa nchi, katika mwili wake.
Katika Wagalatia 4 pale 4 na mstari wa 4, labda tupitie pale, kuna hilo andiko kidogo mtu anaweza asilielewe, maanake amesema wakati ulipowadia akazaliwa.
Naam. Naam.
Yaani ina maana tulikuwa chini ya sheria eh?
Yes, naomba nisome Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, anasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Naam. Naam. Hebu kidogo hapo utueleweshe chini ya sheria. Kulikuwa na sheria eh?
Yes.
Kabla ya hapo kulikuwa na sheria.
Naam.
Kwa akaja akazaliwa chini ya sheria atukomboe tuliozaliwa chini ya sheria.
Ya sheria atukomboe. Yeah.
Naam. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na leo ni siku ya Christmas, yaani kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Dunia nzima leo waumini wa Kikristo wanaungana kusherehekea hii siku. Kwa hiyo tuko hapa tunaendelea kupata ufafanuzi. Hivi mchungaji, unaweza kuwa na kumbukumbu nzuri, Yesu alizaliwa karne ya ngapi?
Ilikuwa ni karne ya 4.
Karne ya 4.
Ndiyo. Maana zilipita, maana karne si ni miaka 1000.
Miaka 1000 ndio.
Ilipita miaka 4000 na baada ya kuzaliwa Yesu Kristo ndo miaka 2000 iliyopita ndo mwaka ule wa 4 kaanza kuhesabiwa miaka mingine.
Miaka mingine.
Kwa hiyo ni karne ya 4.
Nikurudishe nyuma kidogo.
Karibu.
Pale uliposema Yusufu alikimbilia huku Afrika, kwa maana yake tafasiri yake kwamba walimkataa au hakukataliwa, walikimbia tu kuja kumficha ili akulie huku
Naam. Yes. Unajua baada ya Herode kupata taarifa za kwamba amezaliwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme, na ile nyota mamajusi walipoiona, akajenga chuki kutaka kumuua Yesu.
walipoiona
Sasa malaika akamwonya Yusufu kwamba mtoto atakwenda kuuawa, salama yake muhamishe, kumtoa kwenye himaya ambako mkono wa Herode ungeweza kufika, umpeleke sehemu ya mbali ambako Herode hawezi kufika, maana utawala wa Herode haukuwa unafika Afrika.
mkono wa Herode upo.
Kwa ndio maana akaja akafichwa katika nchi ya Misri kwa ajili ya kuepuka ule mkono wa Herode. Ndio maana wale walipokuja kuuawa wale watoto chini ya miaka 2 kushuka chini, Yesu Kristo alikuwa yuko nje ya himaya ya Herode ambako anaweza akafanya kazi yake.
Tunaona maandiko yanatuambia kulikuwa na zawadi manemane na uvumba, zilimaanisha nini?
Zile ni zawadi ambazo kila jamii ina taratibu zake. Wayahudi wanapoona amezaliwa mtu ambaye wanampenda, aidha mfalme au yoyote yule au mtu yoyote, kuna zawadi ambazo ni maalum kwa ajili ya kwenda kumtunuku. Unaona, ndio maana Biblia inasema kwamba alikuwa amevaa mavazi ya kitoto, uvumba na manemane ni zawadi ambazo ni za thamani, za thamani ambazo mtu anapeleka kwa mtu kwa kuonesha heshima.
Ya kitoto.
Kama yule mwanamke ambaye tunaona wakati Yesu Kristo amepelekwa kwa mtu mmoja anaitwa Matayo, no, alikuwa mtu anaitwa Simoni.
Mathayo, Simoni.
Yes, ni mtu mmoja alikuwa mwanasheria Simoni.
Sawa.
Akafika pale akamkaribisha nyumbani mwake, akakaa. Sasa Yesu amekaa pale, akaja mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, akalia sana machozi, macho yake yale machozi akamwagika kwenye miguu kwa Yesu Kristo, akamfuta kwa nywele zake na kadhalika. Yule Simoni akakwazika, akasema angejua huyu mwanamke alivyo na dhambi, Yesu asingekubali, angekuwa nabii huyu angeweza kufanyaje?
Asingekubali, angegundua
Angegundua. Yesu akajua mawazo yake, akamwambia Simoni, nimefika hapa kwako, hukunipa maji ya kunawa, huyu amenifuta kwa nywele zake na macho yake, haya marhamu amenipaka ni mafuta ya thamani sana.
amenifuta kwa nywele zake.
Kila atakapohubiria Injili, jina la mwanamke litatajwa. Kwa hiyo manake yale mafuta yalimaanisha kitu cha thamani alichokitoa kwa Yesu. Hakuwa na kitu zaidi ya hicho. Kwa hiyo hata uvumba na manemane ilikuwa ni vitu ambavyo ni vya thamani ambavyo walikwenda kumuona mfalme wakiwa navyo. Ni zawadi za thamani.
Ni zawadi za thamani.
Naam.
Pengine sasa tunapoelekea mwishoni mwishoni mwa kipindi chetu, labda sasa ungetaka kuiasa jamii sasa, tufanyeje, tuishije ili tuwe na ushuhuda wa Yesu kuzaliwa kwa namna ya mwili?
Naam. Tunapoongelea habari ya mada hii Yesu Kristo kuzaliwa katika mwili, kama nilivyosema mwanzoni, lengo la Yesu Kristo kuja katika mwili pia ilikuwa ni kufanya Kutuonesha kwamba mwanadamu tunaweza tukaishi kwa ushindi bila dhambi katika mwili. Maana hakuna jambo utakalolipitia ambalo utasema Yesu hakulipitia. Alilipitia. Kwa hiyo kwa sababu yeye alishinda na sisi inatupasa tushinde.
Tushinde
Kwa hiyo ushuhuda sasa wa Mkristo, unaposema mimi ni Mkristo, tuonekane kwenye jamii kwamba ninaishi maisha ambayo Yesu aliyakusudia.
alikusudia.
Yaani tutengwe mbali na dhambi, uharibifu, vitu vile ambavyo vinamfanya Yesu ajisikie vibaya kwa kuja kutuokoa wakati amejitoa yeye mwenyewe kuja kutuokoa. Na shuhuda zetu hasa wa Kristo ziendane na lengo la yeye kuja kutuokoa.
Neno lako la mwisho sasa pia kwa kanisa la Segese na Kahama kwa ujumla.
Okay, mimi napenda niwashukuru sana watazamaji wangu, lakini kanisa la Segese ambao ndio ninawachunga pale, kanisa la EAGT Moto wa Injili, ninawapenda sana na wananielewa kwamba wanajua kwa nini Yesu Kristo amekuja duniani. Na kwa mantiki hiyo amekuja kwa ajili ya kutufanya tuwe watakatifu, na ndilo kusudi ya Mungu. Na sio watu wa Segese tu, dunia nzima. Ili tumpendeze Mungu, maisha ya utakatifu ndio ya msingi. Tusiishi kana kwamba tumefika duniani. Tuishi kwa tukijua kuna leo, kuna kesho. Baada ya maisha haya nitaishije?
Sawa. Pengine sasa tunataka watazamaji wanakutafuta kwa ajili ya huduma, wanakupataje?
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa mtazamaji aliyeko Kahama, anaweza akafika Segese tukaonana ana kwa ana, na wale wakazi wa Segese na viunga vyake wanaweza kuja, lakini walioko mbali pia, namba zangu za simu ni 0758011998 ama 0653930957. Lakini pia ninaamini kwamba wakiwasiliana na waandaaji wa kipindi cha Amka Star TV, nadhani namba zangu ziko pale, watawasiliana nao, watawapa maelekezo zaidi.
Kwa kipindi cha Amka.
Lakini hayo ndio mawasiliano yangu.
Mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri huu.
Nashukuru sana, asante.
Tukutane tena mara nyingine sasa, na watazamaji watakutafuta huko na watakutafuta kuanzia sasa.
Amina,
Kikiisha tu kipindi hiki watakutafuta.
amina. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka sikukuu ya Krismasi sio ya kula na kunywa. Sikukuu ya Krismasi ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana hiyo tuanzie makanisani, baadaye turudi nyumbani tupumzike na familia, na wale waliosafiri wasafiri huko wapumzike na familia, sio kutumia mvinyo na vileo. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Elisha Ndalo, kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.